Uchache wa hedhi ni yaumun wa leila, mchana mmoja na usiku mmoja, that is one day, 24 hours. Tuko sawa? Hiyo ndio uchache. Na kuna watu wanapata hedhi hivyo. Sasa yaendelea, wengine siku 2, wengine wana siku 3, wengine wana siku 4, kila mtu ana hedhi zake. Hapa pia nataka kuongeza kwa kina ama kueleza kwa kina kwamba si kila mwezi utapata deti zile zile, tarehe ile ile ile, wala si kila mwezi utapata hizo siku 5 ama siku 6. Kama sasa wakati wa joto hedhi inaleta tofauti, inakuwa mwanzo inakuja mapema kwa ajili mishipa ya damu huwa yafunguka haraka haraka, halafu wakati wa hedhi, wakati wa joto pengine huenda ikaongeza siku. Halafu nataka tukumbuke katika hii kalenda ya miezi 12, sidhani kama kuna mwezi uko sawa. Leo mwezi huu Januari sijui 31, 30 days, 31 days hakuna eh? Ziko eh? Si ziko 31 days Januari. Halafu kuna miezi na siku 30. Kwa hivyo usiseme mimi date yangu mkaeka kwenye application. Unajua nyinyi mahodari siku hizi mwatumia jawal. Mwatumia application basi mwajiona hakuna. La, la, la. Tutukue viwiliwili vyetu na hali ya mazingira na hali ya hewa. Stress pia yabadilisha hedhi yako. Kwa mfano ulipata malaria ama ulipata kifua kikakusumbua ukapata infection, basi hedhi yako mwezi ule au mwezi utakaokuja utaiona ina mabadiliko. Kwa hivyo hii isikuzidishe stress. Kupata hedhi ni afya. Ukifunga hedhi ni mambo matatu. Ama uko hamil wewe umebeba mimba, ama umgonjwa, ama umepata hormonal imbalance, yani umefunga, umezeeka kama mimi, upati tena sasa. Wengine wanapata mpaka siku 9, siku 10. Sawa? Lakini wingi wa hedhi ni siku 15. Siku ngapi? 15. Ikiwa siku 15 imefika bado wewe wajiona ule usiku umelala na hedhi, basi alfajiri wewe ukiamka anza kujinadhifisha, uoge janaba la hedhi na uanze kufanya yale mambo yalokatazwa na sheria.